Katibu wa tawi la Maili Moja na kamati yake ya siasa yote oye! Ndugu zangu tuliokusanyika hapa kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi na kwa heshima ya tawi hili letu la Maili Moja, na wakaribisheni wote tujumuike kwa pamoja kukata utepe huu kuashiria ufunguzi rasmi wa choo cha kulipia kwa ajili ya kuhudumia watu mbalimbali katika maeneo haya ya biashara ambako ofisi za tawi letu la Chama cha Mapinduzi la Maili Moja lipo. Hakika kama Chama cha Mapinduzi kilivyo mlezi, basi na viongozi wetu wametambua hivyo na wakajua hakuna mahali penye ulezi hususan kazi bila kuwa na mahali sahihi pa kujisaidia. Basi nikate utepe kuashiria ufunguzi huu. Hongereni sana.
Hii ni NEY TV na huu ni mradi wa huduma ya choo ambapo CCM kupitia tawi lake la CCM Maili Moja limeanzisha mradi huu kwa lengo la kufanikisha kauli mbiu isemayo siasa na uchumi. Katibu wa tawi hili ndugu Shamimu Mansur akisoma taarifa ya mradi huu mbele ya mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Mjini ndugu Sylvester Francis Koka.
Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo tukiwa na afya njema. Ndugu mgeni rasmi, pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe binafsi kwa kutukubalia ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya uzinduzi wa mradi wa choo. Ndugu mgeni rasmi, mradi wetu ulianza rasmi kujengwa mwezi wa 4 2021 hadi leo Juni mwaka 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 10,643,700 kupitia fedha za asilimia zetu za mradi ya biashara ya CCM tawi la Maili Moja, ambao fedha hizo zinatuwezesha kufikia hatua ya gebo. Baada ya kufikia kwenye gebo, tuliazimika kufikia hatua ya kupeleka barua za kuwaomba wadau viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutusaidia kuendeleza ujenzi. Wadau wao walijitokeza, walikuwa watatu, ambao kila mtu alitusaidia kwa uwezo wake. Mdau wa kwanza alikuwa Alai Foundation ambaye alitusaidia kupaua mradi wetu, na mdau wa pili alikuwa ni Solomon Tula, alitusaidia kununua sinki moja la choo, na mdau wa tatu ni Nangala Traders ambaye katujengea mnara wa kuweka tenki la maji. Kwa hiyo sisi tawi la Maili Moja tunawashukuru sana wadau hawa na Mungu awajazie pale walipopunguza. Pia tunawashukuru viongozi wa chama mkoa na wilaya kwa kutoa ushirikiano mkubwa katika kupitia fedha zetu za asilimia, kwani bila wao mradi ungekwama. Pamoja na mradi huu kufika katika hatua hiyo, lakini bado kuna mahitaji muhimu ya kukamilisha ili kianze kutumika, na mahitaji hayo ni: moja, ni madirisha 9 yamekosa venti ambayo gharama zake kila moja ni shilingi 80,000. Jumla ya yote ni shilingi 720,000. Choo kinahitaji kuwekwa ukuta kwa ajili ya stara ya wanaokwenda kukitumia. Ukuta unaweza ukawazuia watu kuingia bila ya utaratibu, na wastani wa ukuta huo matofali 1,200 yanahitajika, saruji mifuko 30, nondo 20, mchanga tilipo 2, kokoto tilipo 1, ufundi wa kujenga 400,000. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya kuanzisha mradi wetu ni kutaka kuongeza kipato cha tawi ili kuondokana na tabia ya kutembeza bakuli kila wakati na hivyo kufikia hatua za kujitegemea lenyewe, kwa kuwa zipo changamoto nyingi za kiofisi ambazo zinahitaji fedha na hivyo kushindwa Kutatulika kwa wakati kutokana na ukosefu wa fedha. Changamoto za tawi. Moja, kukwama kwa ujenzi wa ghorofa hiyo. Hivyo tunakuomba mheshimiwa utusaidie kwa namna moja au nyingine ili tukamilishe ujenzi wetu kwa wawekezaji walioanza wameshindwa kuendelea. Na ghorofa lenyewe unaliona hapo mbele yako au kushoto kwako. Mbili, uchakavu wa majengo kwani ni ya muda mrefu. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuwashukuru viongozi wa CCM tawi la Maili Moja kwa kusimamia vizuri ujenzi huu bila ya tamaa. Hatujasahau wafanyabiashara wa CCM tawi la, kwani huko tuko pamoja kwenye shida na raha. Ndugu mgeni rasmi, uzinduzi huu wa choo cha CCM tawi la Maili Moja ulikuwa ufanyike tarehe 28 mwezi wa 7 2023, lakini kwa kuheshimu umuhimu wako, viongozi wa CCM tawi la Maili Moja liliamua kubadilisha tarehe ili kuendana na ratiba yako.
Pamoja na changamoto hizo, mbunge wa Kibaha Mjini ndugu Sylvester Francis Koka ameahidi kushirikiana na tawi hilo kufanikisha na kupunguza changamoto ambazo zinaikabili tawi hilo katika kufanikisha mradi huo. Ameahidi kutoa 700,000 pamoja na kuwashauri juu ya kufanikisha miradi iliyopo mbeleni.
Ndugu mwenyekiti, tumetembelea na tumeona mpaka ofisi ya choo atakayekaa ambaye atasimamia usafi pamoja na ada ya wale wanaochangia. Lakini vile vile umezungumzia mradi mlikuwa mnajenga hapa ambao kwa umuhimu wake bado tuna nafasi ya kuchagiza wafanyabiashara wakashiriki wakajenga. Sasa ni swala la kukaa na kuomba mtaalamu, lazima kitu fulani kifanyike ili eneo hili la uwekezaji libadilike, lisiwe sawasawa na miaka hiyo nenda rudi toka Chama cha Mapinduzi wilaya tukiwa hapa. Inawezekana kwa nini wanashindwa kuwekeza hapa? Ni kwa sababu kwa mbele kwa namna moja au nyingine kumefungwa mno. Kwa hiyo kuja huku unakuwa kama unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Nyuma kunaitwaje? Uani. Kuna mchokozi mmoja anaongeaongea mambo yake ubaya. Mimi huko siko. Sasa huko inakuwa kama mtu unaenda uani. Na siri ya biashara ni kuonekana. Visibility. Any business inahitaji visibility, muonekano. Kwa mimi nafikiri mwenyekiti na kamati yako ya siasa, hebu mkae siku moja mpate mtaalamu mchoraji ajaribu kuchora mabadiliko ambayo sio ya gharama sana, yanaweza yakaleta tija kubwa mara 10 ya tija tunayopata sasa hivi hapa. Kwa sababu ukweli ni kwamba hata mimi ukiniambia nije niweke hela yangu hapa nijenge ghorofa kwa ajili ya biashara, kwa namna ambavyo sasa panaonekana ni uani, sitaweka. Kwa sasa mimi nilikuwa mfanya biashara naongea kibiashara. Kwa hiyo kwa malengo ya sasa hivi na ya mbeleni, tutafute mtaalamu ataangalia maduka yote yalivyo na jinsi yalivyo, atacooperate kwenye ile ataingiza katika ule mchoro, alafu atatoa mchoro ambao tunaweza tukapoteza kidogo lakini tukapata sana. Si ndio unaona hata zile nyumba za Kariakoo walivyofanya eh? Si zilikuwa zimejengwa, lakini unaona baadaye wanavunja, wanajenga, alafu na katikati wanaweka njia kubwa. Kwa hiyo maduka huku, maduka kule, maduka huku, maduka kule, tija inakuwa mara 100 mpaka 1000. Kwa hiyo lazima na hapa sasa tujipange kwa namna hiyo, na mkiwa tayari, hata mbunge naweza nikatamani kuwekeza hapo. Vipi? Kwa sababu katazu mwanachama wa CCM ukatazwi kuwekeza, angali mradi unafuata taratibu zilizopo ambazo wewe unapata na chama kinapata. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu mkubwa kwamba hili eneo ni muhimu na zuri, linahitaji mpango mpya. Huu mpango mimi naingia 2007 kama katibu uchumi mipango na fedha, nimekuta hivi hivi na pako hivi hivi. Kwa hiyo tusitegemee maajabu kwa wawekezaji. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu mkubwa ambao ningeomba mkaufanyie kazi, na mkiona mnakwama katika utaalamu na mchoro hapo, basi mbunge wenu si mnaye bwana, kwani kuna mwingine?
CCM oye! Nipo, tutasaidiana kuweka hilo jambo vizuri. Ndugu mwenyekiti, nimetizama yale mambo mbalimbali pale. Sasa mimi kuna hili moja, amesema kero kubwa ni ya madirisha, si ndio? Ambayo ameshapiga hesabu 720,000. Mimi hii mbunge wenu nitafanya tukamilishe mapema ili mambo yakae vizuri. Huo ndio utakuwa mchango wangu pamoja na mengine madogo madogo niliyochangia, lakini hilo tutafanya na litakwenda vizuri. Ndugu mwenyekiti, hilo maliza ndio muhimu kabisa. Na nataka nikuambie kama tukilifanya vizuri hapa patabadilika. Pana uwezo hata tukaanza kujenga ghorofa 5, 6, 7. Kama tukilifanya vizuri, watu watatamani na wewe mwenyewe utaona. Ndugu mwenyekiti, leo nimemsikia mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kata akizungumza, na nataka nizungumze na ninyi ndugu zangu. Hiki chama ni chetu, na kazi ya kiongozi ni kumwakilisha kwanza mwanachama mwenzake, lakini pili kuwawakilisha viongozi, kuwawakilisha wananchi. Na ndio kazi mlionipatia 2020. Leo ni 2023. Tukifika mwezi wa 10 ndio kwanza miaka mitatu, bado miwili. Na tumeendelea kufanya kazi hii kwa kushirikiana vizuri.
Katibu wa CCM wilaya ya Kibaha mjini ndugu Ali Suleiman hakusita kuelezea umuhimu wa kuwa na mradi huu hasa katika tawi la CCM.
Ni eneo la kitega uchumi vya kweli kweli. Kwa hivyo nakupongezeni sana kwa kazi ambayo mmeifanya kwa kufikiria mradi huu, na naamini kwa sababu hapa tulipo ni maeneo ya vuguvugu, basi mradi utaenda vizuri. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao kwa njia moja na njia nyingine hii na ile walosaidia mpaka kuwezekana kukamilika kwa mradi huu. Ingawa haujakamilika kwa 100%, lakini uko vizuri, na leo hii ndio utazinduliwa, naamini tutafanya kazi zake vizuri. Mheshimiwa mwenyekiti wa tawi, mwenyeji, mwenyekiti wa kata, katibu kata, kwa kweli jambo hili kuwepo kwa mradi huu wa choo hapa ni jambo jema sana, hasa ukatilia mkazo maeneo ya mjini. Sio maeneo ya kutangatanga kutwa kutafuta eneo la kujisaidia. Ni eneo ambalo linatakiwa mtu anapopata shughuli shida, basi apate eneo gani atakimbilia ili kuweza kwenda kujistiri. Kwa hivyo nisiseme mengi, ninavyosema sasa hivi tunasema siasa na uchumi, na uchumi ni siasa. Kwa hivyo misemo miwili hii tuikamate: siasa ni uchumi na uchumi ni siasa. Tufanye siasa lakini na uchumi tuimarishe. Tuimarishe uchumi lakini na siasa tuimarishe. Baada ya hayo niseme asante sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Lutambi oye! Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya tawi la Chama cha Mapinduzi Maili Moja tunatoa shukrani zetu za dhati kwanza kwa kutuheshimisha kuitikia wito wetu ambao umetuthamini na umetupa thamani kubwa kufika kwako. Asante sana. Jambo la pili, tunatoa shukrani zetu kwa wenzetu ambao wametuitika katika sherehe yetu hii. Mungu atawalipa. Jambo la tatu, tunatoa shukrani kwa ushirikiano ambao tunaupata kutoka katika jumuiya zote na chama chetu tunashirikiana nacho pamoja na ngazi za tawi, Kata mpaka wilaya. Tunashukuru kwa ushirikiano tunaopata na maelekezo. Pale tunapokosea tunaelekezwa vizuri, tunafuata maelekezo hayo. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tawi la Maili Moja, kwanza tunaomba radhi kama kutakuwa kumetokea mapungufu yoyote ambayo kibinadamu hatuna uwezo nayo, mtuachie sisi wenyewe, ila kama kuna mema nendeni nayo.
Kwa majina naitwa Valeria Severini Mfuse, ni mfanyabiashara wa CCM Maili Moja. Tunapenda kushukuru uongozi wa tawi la CCM Maili Moja kwa kutujengea huduma ya choo, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaenda mbali, tukipoteza muda mwingi kwa ajili ya kupata huduma, ila kwa sasa tumesogezewa huduma karibu, ina maana tutapoteza muda mwingi kwa ajili ya kupata huduma ya choo.